Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tulipopata wazo la kujenga hospitali kwa ajili ya halmashauri yetu hii mpya. Kwa hiyo nashukuru, nilizungumza na baadhi ya viongozi wa Abbott Fund, lakini na viongozi wa serikali, Dr. Gwajima waziri sasa akiwa naibu katibu mkuu TAMISEMI akishughulikia shughuli za afya, ndio aliweka uzito mkubwa. Mimi nilikuwa naongezea kutokana na kuwafahamu wale kina Andy Wilson na wenzao wakubwa zao wale wa Abbott duniani, lakini tumshukuru sana Dr. Dorothy Gwajima. Yeye imekuwepo kwa msisitizo wake. Akakutana na watu wa Abbott Fund, akaandika barua rasmi ya serikali. Tulipopata wazo la kujenga hospitali kwa ajili ya halmashauri yetu hii mpya. Kwa hiyo nashukuru, nilizungumza na baadhi ya viongozi wa Abbott Fund, lakini na viongozi wa serikali, Dr. Gwajima waziri sasa akiwa naibu katibu mkuu TAMISEMI akishughulikia shughuli za afya, ndio aliweka uzito mkubwa. Mimi nilikuwa naongezea kutokana na kuwafahamu wale kina Andy Wilson na wenzao wakubwa zao wale wa Abbott duniani, lakini tumshukuru sana Dr. Dorothy Gwajima. Yeye imekuwepo kwa msisitizo wake. Akakutana na watu wa Abbott Fund, akaandika barua rasmi ya serikali kuomba Abbott Fund watusaidie, na pale pengine mpaka girisi, basi mimi nilikuwa najaribu Charles Hilary anasema kuchombeza chombeza, basi mimi nilikuwa na chombeza chombeza mpaka tumefika leo hapa tulipofikia. Kwa hiyo shukuru sana Abbott Fund, lakini tumtambue waziri wa afya akiwa naibu katibu mkuu. Mwisho kabisa niungane nawe mkuu wa mkoa, naibu waziri, bunge, mkuu wa wilaya, tuendelee kumuunga mkono rais wetu. Anayo dhamana kubwa, si kazi rahisi, ina mawimbi mengi. Wakati mwingine kwenye kazi ile unapata siku za furaha ni kidogo kuliko siku za maudhi. Lakini cha muhimu ni wewe kuwa na moyo wa uvumilivu na ustahamilivu. Mpaka sasa anaendesha nchi vizuri, changamoto hazikosekani. Tuendelee kumuunga mkono nyinyi ambao ndio wasaidizi wake. Chape kazi, chape kazi kwa bidii na maarifa, muendelee kumuunga mkono. Basi mimi naamini tutafika pale tunapo.